Na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, lenyewe lina habari kubwa inayosema kesi mita 200 moto. Mvutano wa hoja za kisheria ulitikisa mahakama jana wakati serikali ilipoomba madai ya walalamikaji wa kesi hiyo itupiliwe mbali. Na habari nyingine inawasema Lowassa sasa atishia kuwashtaki polisi ICC. Magufuli nitamaliza kero ya maji Dar. Baa zaagizwa kufungwa mkesha wa uchaguzi. Gazeti la Habari Leo, Magufuli aiweka sawa Dar es Salaam, aahidi yeye atakuwa akifanya maamuzi makini, daraja la Kigamboni likikamilika raia kuvuka bure. Habari nyingine, mahakama kuu ya ombwa kutupa kesi ya mita 200, polisi kudhibiti watakaoleta fujo Jumapili. Gazeti la Majira, mita 200 kaa la moto, mawakili watoana jasho, majaji wavuta pumzi hadi leo. Ukawa yazidi kuikaba NEC. Na katika gazeti la Habari Leo, CP Hamdani awaonya wanaoandaa vurugu. Mama Shein awataka wanawake Pemba kumchagua Dr. Shein. Dr. Bilali awaaga watumishi wa ofisi yake. Balozi Seif wapuuzeni wachochea ubaguzi. Katika gazeti la Raia Tanzania kwa upande wake habari yake kubwa inasema Magufuli aiteka Dar, asingefanya mikutano tofauti kusingekuwa na uwanja wa kutosha. Shaka adai kuna njama za Chadema kumteka Lowassa siku za mwisho. Mama Maria Nyerere, kura yangu ni kwa Dr. John Pombe Magufuli. Mahakama kuelekeza mita 200 leo. Siri fedha za Chadema Mbowe alizihamisha walipopokea makapi. Katika gazeti la Mtanzania, Lowassa tumieni kura zenu vizuri, aonya polisi, asema atawapeleka ICC. Ashangaa fedha kupelekwa bandari ya Bagamoyo. Dkt. Magufuli, nchi inahitaji rais mkali, atangaza kiama kwa aliyefungua kesi kupinga mradi wa maji. Arusha kombora kwa Kingunge, apokewa na CCM Chadema Ubungo. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, ngoja nipate uraisi watakiona, asema Magufuli. Wananchi kuvuka bure daraja la Kigamboni. Mama Maria Nyerere ampigia debe Magufuli. Habari nyingine katika Jambo Leo inasema siku Mbowe aliyohamisha mabilioni. Balozi Idi ataka kauli za wapinzani zipuuzwe. Katika gazeti la Rai, Chadema CCM nusu kwa nusu. Lowassa aiteka Mara, Mwanza, Kagera, Mbeya, Arusha na Dar. Magufuli ajivunia turufu Usukumani, Dodoma, Singida na Tanga. Mzee Moyo ahamia kwa Lowassa. Sasa zimesalia saa 48 za mabadiliko. Ahadi ya mabadiliko ilianza kutolewa tangu kilipopulizwa kipenga cha kuanza kwa kampeni Agosti 22 mwaka huu. Kila mgombea hasa Edward Lowassa anayepeperusha bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na John Pombe Magufuli anayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM, wote wananadi mabadiliko. Gazeti la Uhuru, hesabu zimetimia. Magufuli aiteka Dar, afanya mikutano mitano, aeleza mikakati ya kuibadilisha kutatua kero, apokewa kifalme, asema anasubiri kuapishwa. Shaka afichua mbinu chafu za kumteka Lowassa. Mama Maria, kura yangu kwa Magufuli. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Magufuli azomewa, akutana na nguvu ya Ukawa Dar, ashindwa kuhutubia. Na habari katika picha ni Lowassa aisimamisha Tanga. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa inasema wapiga kura wenye kadi zisizo halali hawatopiga kura. Dar yaahidiwa maji ya uhakika na huduma za kijamii ni ahadi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. JK tumeiwezesha TPDF kuhakikisha ulinzi wa taifa. Na katika gazeti la The Guardian, wapiga kura wana haki ya kukaa zaidi ya mita 200 kutoka kwenye vituo vya kupigia kura kwa mujibu wa sheria, asema Chikawe. Majina yaliyokosekana ni kutokana na tatizo la mawasiliano, yasema NEC.
Serikali yakosoa filamu ya mashambulizi ya watu wenye albinism. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Kwa upande wake, habari yake kubwa inasema mabondia da Mbeya kushindania ubingwa wa PST. Kibira alalamikia kukosekana kwa ushirikiano, na waandaaji tamasha la muziki wataka wanamuziki kutumbuiza live, yani moja kwa moja siku hiyo. Na katika gazeti la Daily News, Yanga yaifunga Toto, Simba ya kwama. TGU yaanza maandalizi kwa ajili ya shindano la golf la Nyerere Masters. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo, Yanga kicheko, Simba maumivu, hirizi ya mponza Papa Ndau Mbeya, Maguli anatisha Stand United. Uteuzi kamati ya Taifa Stars, wadau wapishana. Na katika gazeti la Uhuru, Simba pwa, Yanga ya ua. Gazeti la Rai upande wa michezo, mabilioni ya Dewji mtihani Simba, na Christian Bella ausaka uraisi wa Tanzania. Gazeti la Jambo Leo, Yanga mbele kwa mbele, Prisons yaipiga nyundo moja Simba, Coastal ya ona mwezi Mkwakwani, Arsenal yafufua uhai Ulaya, Mudathiri Sure Boy kukosa ndanda leo. Gazeti la Mtanzania, Yanga ya ua, Simba yafa, Stand United yazidi kupeta, Coastal Union yazinduka ligi kuu. Rekodi ya Ndanda FC yaitesa Azam, mchezaji wa zamani Coastal kumrithi Mayanja. ZIF wafungua pazia, waanza kupokea filamu za 2016. Raia Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga yatakata, Simba yapigwa. Algeria yatuma salamu Taifa Stars. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Yanga matawi ya juu, Tanzania Prisons ya isweka Lupango Simba Sports Club. Kocha Coastal Union atimuliwa, Amir awashangaa wanaoipinga kamati ZFA. Kumradhi. Yanga saluti, Simba kimeo, Hamisi Miraji da na Sofi. Msa Job anusurika kifo, apasuliwa kichwa. Gazeti la Habari Leo, Yanga safi, Simba kilio. Na habari nyingine anasema Zanzibar mwenyeji mkutano mkuu TOC Desemba 10.